Yaani kama unakuwa unafanya mazoezi muda mrefu haupati matokeo na umeanza mazoezi siku nyingi sana bado hujapata matokeo na hujui kwa nini hupati matokeo, hii video ya leo itakuwa inakuhusu sana. Watu wengi wanafanya mazoezi muda mrefu, siku nyingi, yani miaka mingi, hata miwili, mitatu, unakuta kama ni mazoezi ya tumbo, tumbo linakuwa bado halijaisha, liko vile vile. Leo nataka nishare na wewe sababu kidogo tu, 3 au 4 ambazo zinakufanya wewe unafanya mazoezi muda mrefu na matokeo haupati. Nimefanya mazoezi muda mrefu sana, miaka mingi, yani kama miaka 4 5 hivi, na nimefundisha watu wengi na kuna sababu nyingi hata mwenyewe zilikuwa zinanikuta kwamba zinakufanya wewe unarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Sababu ya kwanza kabisa ambayo mimi katika uzoefu wangu nimeiona ni kuiga mazoezi. Mtu unakuwa unaiga mazoezi. Kila mmoja anakuwa na target, ana target yake kwamba anataka kufanya mazoezi, nataka kuwa vipi. Na mwingine anataka nifanye mazoezi niwe vipi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na target yake. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anaiga mazoezi. Ukiiga mazoezi utakuwa unapotea, kwa sababu kama mimi nafanya mazoezi yangu, wewe hujui target yangu ni nini. Kwa hiyo ukiacha mazoezi yako ukinifuata mimi, ina maana utakuwa umeacha target yako umekuja kwenye target yangu mimi. Kwa hiyo wewe hujui mimi target yangu ni nini. Kwa hiyo kuiga mazoezi kunakufanya wewe unarudi nyuma. Umefanya mazoezi wiki 2, wiki 3 au miezi 3, kabla hujamaliza programu yako au hujamaliza plani yako, unakuta mtu mwingine anafanya mazoezi, unaacha yale ya kwako, unakuja kwenye mazoezi mengine. Hicho kitu ambacho kinakufanya wewe unakuwa unahangaika muda mrefu, mazoezi hayakai mwilini kwako. Kwa hiyo tuache kuiga, kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ambacho mimi pia nakiona ni tatizo sana kwa watu wengi ni kutumia app. Unakuta mtu ana download app kwenye simu yake, baadaye anaanza kuitumia ile app kwa kufanya mazoezi. App sio mbaya sana, app ni nzuri tu, lakini kama utakuwa unaifuata kama inavyotaka app. Shida ya kubwa ya app ni kwamba ukiwa unatumia app hauwezi kujua kama nimekosea au nimefanya sahihi. App itakuelekeza tu vizuri, lakini kama ukiwa unafanya tofauti hauwezi kupata matokeo. Kwa hiyo app ni nzuri na pia sio kama unatumia app hakikisha unafanya kama vile app inavyotaka. Kama app inakwambia uresti, inabidi uresti. Kama imekwambia ufanye seti 6, hakikisha unafanya seti 6. Lakini ukiwa unatumia app pia unakuwa, kwa mfano labda umechoka, app haiwezi kukuforce wewe uendelee. Utajikuta unaacha mazoezi. Kwa hiyo pia ni shida, ndio maana unafanya mazoezi muda mrefu haupati matokeo. Alafu pia kitu kingine ambacho mimi nakiona sana kwamba watu ambao hawapati matokeo wanakuwa na nani, ni kwa mfano labda una kutokusikiliza yani au kutokuzingatia. Kwa mfano labda unafanya mazoezi ya tumbo. Mazoezi ya tumbo, kila mazoezi yana sheria zake kwamba usile kitu fulani, usile kitu. Yaani mwalimu wako anakupa maelekezo, au kama unatumia app pia inakupa maelekezo kwamba kama unafanya mazoezi ya tumbo hakikisha labda usile ubwabwa, labda usile kitu fulani. Kwa watu wengi wanakuwa tofauti. Yaani ameambiwa labda asile ubwabwa, lakini akishatoka kufanya mazoezi kesho au asubuhi ile ile anaenda anakula ubwabwa. Wakati mwalimu au mwalimu wake alishamwambia kwamba usile ubwabwa. Kwa hiyo hicho kitu kitakuwa kinakufanya wewe unarudi nyuma, badala ya kwenda mbele utakuwa unarudi nyuma. Kwa hiyo kila mazoezi yanakuwa yana sheria zake, kwamba labda unafanya mazoezi ya tumbo, hakikisha labda vitu vya mafuta labda hauli, ufuate maelekezo ya mwalimu anapokuambia kwamba usile kitu fulani, hakikisha unafuata hivyo. Ukifanya hivyo nakwambia hauwezi kukosa matokeo. Kwa mazoezi ni magumu, kwa mfano mazoezi ya tumbo ni magumu na yana sheria kali. Kwa hiyo hakikisha unafuata sheria na lazima utapata matokeo. Asante.